Hello guys, it's Mungai Eve. Leo niko hapa, niko Bold Collection. Bold Collection, I'm sure most of you mmeiona sana sana kwa mtandao, imedress maselebu wengi sana, but the reason niko hapa leo it's because of mrembo mmoja anaitwa Diana Chacha. Diana Chacha, kama umepatana na ile cover ya Bahati ya album Love Like This, she's the lady there. Maybe most of you mmekuwa mkishangaa huyu ni nani? Ni Diana kweli? Ni Diana mwingine sasa. So guys, leo nitakuwa hapa tupige story na Diana, tuambie alijipataje hapo, feeling yake right now ako kwa posta New York, imagine New York. So leo nitakuwa na yeye for a few minutes, tupige story, anielezee alijipataje, experience, vitu kama hizo. Guys, wacha tuende tuone kama tutampata kwa shop. I just hope she's around. Hey, Shidi, sasa sasa, hey, si unakaa poa?
Hi Eve. Fiti. Asanti.
Hey, nani huyu mrembo? Hey, bado uko na touch of gold.
Sasa job black with a touch of gold. Unajua job nafanya lazima I look the part.
Eh.
Lazima.
Hey, unakaa poa, mnaona? Hey, unakaa poa sana.
Asanti. Hi.
Karibu niko tempted ku try dresses.
Please, please, please.
We, hazikuji na mwili.
Kwanza kwenda huko. Karibuni, karibuni huku kwetu Bold Collection.
Asanti, let's just have a seat. Acha nijipe, mimi ndo nakupea kiti, unakaa wewe ndo.
Karibu, karibu.
Asanti. Hey. Hatuna niambia ni try dress. We, hazikuji na mwili hizi.
Please, kwanza hii inaweza kalia supu, nitakuonyesha ingine ya white.
Haitaanguka huku, unajua wewe umebarikiwa.
Aya.
Wewe umebarikiwa huku, sasa mimi sitaanguka.
Kwenda huko. Our dresses go ziko all sizes.
Ukweli?
Zina stretch. They fit all sizes.
Eh. But then maybe nakuanga sijiamini na dress na maybe naweza kaa poa.
By the way, kabla utoke hapa lazima nikufanyishe shopping.
I'll try. Sawa. Anyway, uko aje?
Niko fiti wewe kabisa.
Uko fiti kabisa? Mi niko poa, nimekuwa nikikutafuta.
Wewe mwisho nilikuona kwa event.
Okay, imagine aki by the way, apologies. Juu nilikuwa nakuona kwa event ukitembea tembea, but I didn't know it was you until Bahati alikuintroduce. Aki ulikuwa unakaa different.
I know.
Yeah, but uko poa.
Niko poa kabisa.
Ebu before hata tuanze interview niambie, hapa Bold Collection your role ni gani?
I am the model. I am the face of Bold Collection. Yes.
Haya, hapa ndo mlijuania na Bahati ama?
Bahati hakunijulia hapa. Lakini hapa ilichangia sana kwa Bahati kunijua because here what I do, I model their clothes.
Yeah, I've seen that.
And so I put my images out there for purposes of business, kama hiyo ya Bahati, hoping that mtu anaweza kukuona. You never know. You just do you. So me, I've been doing me, and that is how he got to know about me. Kwa mtandao tu.
Okay, na sasa for example nikuje hapa niseme mimi nataka hii dress. Hii yenye tu wewe ndio umevaa. Unanitolea ama kunaendanga aje?
Kama hii yenye, nakutolea unaenda nayo home. But si ati tuko na hii moja. We have variety.
You have variety.
Tuko na mi kama hii yenye nimevaa, we have a couple of pieces. So yes.
Wow, that's so amazing. Na ulijipataje Bold Collection?
Bold Collection, tumetana nao mbali by the way. I came here to do some fittings. Vile tu niko, nikakuja, nikapima nguo. It was a very pretty dress. Nakumbuka ilikuwa dress ya black with pearls.
I swear a touch of gold tena.
See a touch of gold ya pearls. It was a very beautiful dress before COVID. Alafu the owner ilipata hiyo day, the owner of the shop alikuwa around. Akaniambia, "Hey, you look so nice. Ebu simama hapo, can I take a video nitumie client?" Nikamwambia, "Sure, no problem."
It's okay.
Nikasimama, she took the video and guess what? She posted it. Kuipost. "I want the dress, I want the dress, I want the dress." Nikamwambia, "By this, let's work." Akaniambia, "Let's shoot tomorrow, kuja. Makeup, photographer, everything will location." Tukaanza kazi. And
How long have you been doing this?
this is my third year. I started with a brand called Label, a very big fashion house in Nairobi.
Hey, it's been long.
And pia walini boost a lot and I'm so grateful to them. Nikatoka Label and that's when I joined Bold Collection. And also I've been able to work with a number of cloth lines through Through the association with Bold and Label.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa the reason tuko hapa, we want to know venye ulijipata sasa kwa album ya Bahati. Guy, like how was it? How Bahati ndo alikuwa approach ama ni management?
Well, Bahati management, let me just say Bahati himself and his team, wote niliongea na wao.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Yeah.
How was it? Eish.
Well, as an individual, of course, it was, there's that spark.
Mm. Mm.
Yeah, at least kuna mtu anaona kazi yangu, you know?
True. Yeah.
So the fact that a big brand like that would consider to use my image on a big project like that, it means a lot and it says a lot.
Mm. Mm-hmm. Mm.
So yeah, I'd also encourage any fashion model or any whatever you do in your area, your field, fanya with passion.
Mm.
You never know who is watching.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And that is exactly what happened to me.
Mm.
Bahali Nicole.
Mm-hmm.
Ali Nicole.
How did he get your number?
So unajua tu industry.
Mm.
Yeah.
I know, hadi mi sijuangi watu hupata wapi.
Wanatoa namba but niliona si ati nilikuwa na namba yake.
Ana call tu. Mm.
Niko na Truecaller, the ghetto president.
Mm. Mm.
He, na hii Kenya najenga ghetto president. Si ni mmoja, kuna kwanga na mwingine.
Na kuna wengine. Mm.
Nikajicompose. Kashika nikasema hello.
Mm.
Akaniambia, am I speaking to Diana Chacha?
Mm.
Nikamwambia yes.
Mm.
Akibaha.
Mm.
Akaniambia, you're speaking to the ghetto president.
Eh.
Okay, nikamwambia okay. Akaniambia, so umeambiwa nimekuwa nikikutafuta?
Mm.
Nikamwambia hapana.
Hapana, haijanifikia bado.
Haijanifikia bado. Akaniambia sasa umejua nakutafuta na I want to work with you.
Mm. Mm.
Nikamwambia okay, let me know how the protocol goes because it's business, right?
Yeah, sure.
Kaniambia my manager will call you.
Mm.
Hiyo time hakuniambia ati it's a cover or a song or anything. He just told me I want to work with you.
Mm. And you are in for anything. Hata hukutaka kujua ni gani.
No, of course, unajua who turn down business on the word go.
Eh.
You give them time to explain themselves. Hata sasa ukipata deal na mtu anakwambia, but I want to give you 1.5 million.
Mm. Mm.
You won't say no.
Mm.
You'll, okay, let me tell me about it.
Yeah.
So that is what I did.
Mm.
Nilisikia he wants to work with me. I don't know how.
Mm.
I'm not a vixen.
Ah, by the way, you are not a victim.
I'm not a vixen.
Mm.
So I was also curious. Hey, hii ni gani anataka kufanyia na mimi?
Mm. Mm.
So nikamwambia fine, just I'll wait for the call.
Mm-hmm.
So the manager called me later in the day and akaniambia, sasa okay, the manager is my friend from way back.
Mm. Mm. Mm.
He's called More.
Yeah, Maria.
Yeah, so sisi we are friends, but not ile ya industry, ni tu yetu personal.
Hiyo ingine sasa.
So akaniambia, Chacha wewe, sasa ndio hii sasa tufanye kazi.
Mm.
Tumekuwa tu tukicheka cheka, but now let's work.
Mm.
Nikamwambia, tell me, what's your offer? And they told me about the project and nikamwambia, I'll get back to you.
Mm-hmm.
We'll talk.
Mm-hmm. Mm-hmm. Eish, eish. Ati you'll get back to you. Mimi nilidhani ulikimbia tu karash.
Hapana, no. I took my time because pia mimi, si ati pia mi niko najielewa.
Mm-hmm. Mm.
Mimi ni mtu nimejielewa.
It's good. It's good. I know.
I don't just say yes.
Mm.
So kaambia let's talk.
Mm.
Tukakuwa on constant communication.
Mm.
But they didn't just say yes on the word go.
Mm.
So tulikuwa on constant communication na the manager.
Mm.
Akanielezea about it and nikaona, by the way, this is a big project.
Mm.
Because hata when I read the contract,
Mm. Oh, you are presented a contract.
yeah, it's work.
Hey, it's a big thing.
Yeah, it's I nimewashow me.
Mm. Wewe si mchache. Mm.
Ay, wacha nisiseme ati naringa. Let me be humble.
Mm.
Lakini yeah, lazima ujue hata kama we ni unakaaje, unatoshanaje.
Yeah, it's true.
No, you must know your worth.
Mm. Yeah.
You must know your value. So hata yeye akiona vile, of course pia yeye working with him is a big step.
Mm.
But pia yeye nilikuwa nataka afeel ana work na Diana Chacha.
Mm. Mm. Okay. Sasa venye alikuwa approach then ikakuwa sasa ikago through ikakuwa you have to work.
Yeah.
Sasa siku ya kushoot ilikuwa aje? Unajua kuna watu wengi wamekuwa, kuna ile point Baha alisema akasema toa hiyo picha inaharibu ndoa yangu, kitu kama hiyo, ile day ya event. So kuna watu wengi sana maybe mafans wamekuwa wakifikiria maybe it's true, Hiyo picha ilileta vurugu kwake, something like that. Wewe ndo unajua juu wewe ndo ulikuwa hapo kwa shoot behind the scenes.
Kama ilileta vurugu, that is new to me because those people were the nicest.
Sisi hatujui.
They made me so comfortable. They were so professional. They were so professional from the word go, especially Emma Lihavi. Shout out to you, Emma. Emma was so nice to me.
Yeah, Emma is my friend.
Emma was so nice. Ilifika point hadi namwambia wewe kwenda, ati sasa nakuwa professional na mimi. Ananiambia, "Kindly get to the locations, I will appreciate." Namwambia, "Kwenda huko, Emma, ati now you're being official." But I got her point. They were so professional and they were warm. Hata nilifika, by the way, utaona kwa BTS, nilifika hivi wa kwanza and I'm like, "Hey, sasa hao mastar wako wapi?" But wakafika eventually and they were also sorry for keeping me there. And makeup artist Michelle alikuwa, yeah, she was friendly.
No, Michelle Deimos.
I met her for the first time. And yes, Diana's sister.
She's Diana's sister.
Oh my God, she is friendly and she has a lot of wisdom. Alikuwa ananipaka makeup and she made me feel like, but then this is work. Kwa sababu unajua, but then, let me give you something extra that you haven't asked. In the part of them making me feel warm, yes, I had made that decision to go and do the shoot, but then I was like, ish, ish, because I had never done such a shoot, especially na msanii. So, inafika hapo unapata ka voices zinakuongelesha, niko like, "Kai, can I really do this? Can I really execute what they are looking for?" Kwa sababu, hey, this is not something small.
Yeah.
You see, and kwani madem ni wangapi Kenya?
Ni wengi.
You see, as much as najiamini, madem pia wako, wameiva, wameweza.
They would have gone for someone, yeah.
Yeah. But now again, I was like, let me be confident because ni mimi wameniita hapa.
Exactly. Mi ndo waliona.
Mi nawaliona.
Okay.
Siku apply.
How about Diana?
Sasa, vile nimekusha was a bit ish ish. So when Diana walked in, I was like, hey,
Now this comes to the end.
sasa hii tunafanya aje? How am I supposed to put my ass on the husband?
And the wife is here.
And the wife is here.
Huh.
Nilichoka, by the way. But nikajiambia,
Niko job.
watanidere. Okay, si ati tulikuwa tu mimi bana photographer.
Yeah, it's a team.
It was a whole team. Like, Bahati has a big team behind him. So, and Diana was so friendly. Aliingia akaniambia, "Hi Chacha." And I was like, "Oh, hi, yeah, you know my name." Because we've never, no, I think I've met her once. Yeah. But I took interact. So akaniambia, "Oh, you look so nice." So that first compliment at least made ili easen.
Inafanyanga mtu apumzike.
I was like, who? And unajua sasa already nilikuwa nimeshavaa hiyo booty short and all. And akaniambia, "Damn, unakaa poa." No, my heart was like, huh, umepumzika.
Umepumzika.
Sasa during the shoot, she was Madam Director kabisa. By the way, hiyo photo ni yeye alidirect. In fact, the one that is there hapo kwa poster hiyo yenye nimemnini, yeye ndiye hata alikuwa ananipanga, ana, you know, no, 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 bring your hand closer, you see? And ali make it, nika feel easy. By then nili feel easy kabisa.
So it was easy working.
Hata alikuwa ana joke around, anaambia Baha, "Umefurahi? Umefurahi vile unashika hiyo?" Yeah, but it was, hata, it was good.
But everything was okay.
It was nice. Nilitoka hapo kana feel, si feel some type of way. Ilikuwa poa.
Okay. What about your boyfriend? Hey. Unajua kwa event ulisema ati niko na lakini that one was funny. Ati ulisemaje niko na boy wangu?
Chali yangu ako hapa.
Oh, chali yangu ako hapa.
Sikuwa nataka kuchoma we. But again, he's a good man. He's
By the way, guys, yeye ni MC mkubwa. You need to know him.
MC Price.
Yeah.
MC Price, one of the best, in fact, the best MC in Kenya.
Yeah.
Corporate events, parties, anything. Make sure you check him out.
Okay, venye ulimwambia umepata
Your gig.
alisemaje?
Alifanya tu. But ni kama he saw it coming. He was like, I had a feeling sooner or later, somehow you're going to work with these people. But then they looked for me before. Yeah, they looked for me before, way before Kitambo. Like, Around last year huko, by the way, walinitafuta na the former manager then, but my boyfriend was like, "Nope."
Ah, alikuwa amekataa.
Yeah. Alikataa.
By then alikuwa anataka ufanye?
Ilikuwa ngoma, ilikuwa music video.
Oh, so you are like to be a vixen.
Yeah, but and the way I said at first, I'm not a vixen. I'm not a vixen. So, but alafu hiyo time hata hatukuwa around, we were not even in Nairobi. So we just told the manager, "Ai, haitaweza."
Haitaweza. Hey, imagine ana turn down nini ya Bahati.
So, and then you see,
This guy.
and then, but no, you turn down, unaona God alikuwa na save the best time for me
Ana exactly, alikuwa na plan vitu zingine. Juu kama ungekuwa umeonekana kwa ngoma, definitely aungetumiwa kwa tushakuona.
kwa cover. And cover ni big deal. Siko ubaya, siko ubaya.
True.
Cover si ngoma.
Hebu niambie sasa, boyfriend wako alisemaje venye ulimwambia about that gig?
Boyfriend yangu aliniambia, "It's a personal decision. It's a personal decision. This is work. Koko comfortable, fanya.
Go for it.
Kama you feel some type of way." So ndo nakwambia I took my time. I took my time before I decided to say yes. So pia mi nikapima weather, nikaona the pros and cons. You see, nikaona how it will affect my relationship, nini nini. But unajua, again, at the end of the day, mi chali yangu ananijua. Anajua, angekuwa anajua mi ni unajua pia, I think msee anajua dem yake.
Okay.
Kama ni msee wa kuchoma, utachoma. Kama ni msee professional, unajua kenye unadu. I mean, kwani wale mamodels wa Playboy ama mamodels wa sijui wapi majuu, they're people's wives and they're people's mothers, and it's how you package yourself. So mi nikamwambia, "This is purely business, this is work." Akaniambia, "Well, as long as you're comfortable, I'll support you."
Go for it.
And by the day ya shoot nilimuuliza, "Utanipeleka?"
Hapo ndo nilikuwa nakaa.
Nilimuuliza, "Utanipeleka? Kutaendaje? 'Cause now how do I even go alone?" Akaniambia, "No, we'll go with I won't take you." So I was like, pia unajua pia mi I wanted tuonekana serious. When you show up on set, on a project, you want to, unajua kila, you want to look professional and all. You have a team, maybe a glam squad or something. That's how I wanna be, by the way. That's where I wanna head. Nataka tunakuwa niko na glam squad, by the way, wananifuata na masuitcase nyuma.
Utafika hapo. Everyone anataka kufika hapo.
Tunaenda kupiga ad moja pale California, Munati. So I have this friend, she's called Tina. Tina is a good, she's wise counsel. She's like a big sister to me. So mi humconsult vitu kadhaa. So she was there for me. Akakama, alitoka job, she works at the bank. Akatoka job hiyo 5, akakuja set na alikuwa mkali.
Kwani mlikuwa mnashoot usiku?
Si unajua star, hutaki place kuna movement mingi, kelele mingi.
Okay. Okay.
Si ati ilikuwa usiku, ilikuwa evening hours.
I get it. Evening hours.
So my friend was there na walikuwa in constant communication na chali yangu. Constant, unajua constant.
Everything that is happening in a report.
Ako sawa, ako sawa.
Alikuwa mwanahabari.
Alikuwa mwanahabari, alikuwa rada. Hapo hakuna fisi angejaribu kitu. But si ati hata kulikuwa na fisi.
Yeah, true, true.
Because pia si ati they don't know him. They know him. Kina Baha no price. They've worked pamoja before. So kulikuwa pia na hiyo heshima na boundary. Yeah.
Okay. Na yeye alikwambia the reason akupeleki ni gani?
Aliniambia, "Well, you go do your thing. You go do your thing."
Aliona hapana, hata ina kuvumilia mali yake ikishikwa.
But then unajua hata hakuwa anajua hiyo shoot ilikuwa inakaaje. Nilimuexplainia tu ile I get the idea, but of course picha alikutana naye online.
Yeah, it's a shoot nini nini.
Yeah.
Okay, reaction zake akiona picha ali react aje? Maybe he was disappointed akasema, ningejua ni hivi.
No, no, no. He wasn't disappointed at all. Actually tulikuwa hapa tao at cafe. Best yangu anaitwa Miss Mukai. Sijui ka you've heard of her. Akanicall, akaniambia, "Hey Chacha, umepostiwa." Nikamwambia walai, tukaingia IG. Kwana nikaona ni actually it's Diana's post ndo niliona first. Nikaonyesha Price. Akaniambia, "He, Hii ndo shoot mulifanya? By the way, that is what he said. Nikamuuliza inakaaje? Akaniambia
Easy comment, I know.
imeweza, iko sawa. Nikamwambia, babe, ni is it that, how does it look?
Be serious.
Akaniambia, iko sawa, iko sawa.
Okay. Na niulize, most of us tunaweza taka kujua like ulilipwa how much? Unajua hiyo ilikuwa a big big gig, lazima ulilipwa vizuri. Ai. Ulilipwa ngapi hivi? How much? How much? Tell us.
Well, they paid me well.
You can't complain.
Yo, I cannot complain. They paid me well. Yeah. Niliquote, of course pia mimi kama nini niko na rate card yangu as a fashion model, I have my rate card.
True.
So when they gave me the concept, I sent them my rate card.
Yako ilikuwa kidogo ama?
Yangu. Yenye inanitosha tu ya worth yangu tu. Kila mtu ni vile unajigauge, vile unajiaminia.
True. Na pia unajua kazi yenye unaenda kudu hapo.
Pia unajua kazi yenye unaenda kudu.
Sometimes kazi inaendanga inakuwa ni mingi hadi. So guys, tumekuwa interrupted na client. Client amesema anataka hii nguo ya Chacha na si mnajua wa Kenya tuko biashara.
Anataka hii. Yeah, niko job with the hapa I'm like a mannequin.
Teke teke.
Mtu akiingia anasema anataka hiyo yenye amevaa. Let me just change.
Sawa. Tumerudi sasa. Chacha, I think nguo zote hapa Bold Collection zinakufit. Lakini this one looks awesome.
Thank you.
Inakaa poa.
Thank you. Si nimekuambia lazima tufanye ka shopping kabla utoke hapa.
Tutajaribu kwanza nijione. Lakini unakaa poa sana. Alafu one thing I like most about you, it's your branding.
Asante.
Nimekaa na wewe for the few minutes nikasikiza venye unaongea, nikafeel wewe ni demu umejibrand poa by the way.
Asante, I appreciate.
Umejibrand vizuri sana and you will go far, imagine.
I really appreciate.
You will go far. Yeah, so tulikuwa tunaongea mambo ya New York. Ulikuwa almost kuambia anko yako.
Mazee, nilikuwa karibu kuambia uncle yangu mwenye ako hapo around New York. Nimwambie, bro, itabidi umetembea hapo uangalie angalie.
Hiyo nayo lazima umwambie.
I was happy, I was excited, and then my people were also happy for me, my siblings, my sister, as in my friends, guys were happy. As in wase walikuwa wananifurahia and it was a good feeling.
So basically kuwork na Bahati ilikuwaje in general?
Ilikuwa interesting. Ilikuwa interesting sana. Bahati ni star.
Would you love to
Hey, huyo. We. Bahati ni star.
Would you love to work with him sometime later?
But ni wase hapa.
Would you love to work with him again?
Yeah, sure, why not? Yeah.
Wow.
Ai, pesa ni poa.
Wow, sasa tuingie kwa album, tuingie kwa album. Album imetoka by the way. Unajua mimi nilikuwa kwa listening party. Ngoma ni kali zote by the way guys. Ni hit songs, hit after hit.
Yeah, ni kwanza mi my favorite ni hiyo ya Mungu. Like Mungu ni wa kila mtu.
Yeah.
Hakuna Wahindi, Waislamu, Wakristo.
And it's the only gospel song in that album.
Like it's just a good song. Yeah,
Yeah, so kuna hii yenye walidrop ni jana ama ni juzi? Na Nadia ya pete yangu.
ya Nadia.
Leo asubuhi nikipitia mtandao nimepata some contradiction. Watu wanasema nimeona kwa Nairobi Gossip, by the way, courtesy of Nairobi Gossip. Shout out by the way, nyinyi ni watu wa nguvu. Nimeona wameandika hapo ati inasemekana Baha aliiba ngoma. Najua that's so unfortunate. I felt bad personally.
Okay. Yeah, 'cause that hiyo song kwanza, hiyo song yao ni tamu. Hey, it's a beautiful. Alafu hizo nguo zao, they look so nice. So hata mi I've had, nimesikia sikia, I've not really heard of the song hiyo yenye imeibwa.
Mi nilisikiza hadi juu it's there. When you swipe, it's there.
I've had a bit hiyo part ya pete.
It's the only thing yenye inafanana, si ndio?
Ndo nashanga ni nini imeibwa hapo? Ni hiyo pete ndo imeibwa ama? Siko ubaya. Nini imeibwa? Ni hiyo pete?
I don't know. Sawa nasema ngoma imeibwa, but mimi
Let me tell you, I think Bahati is a creative mind and creatives kila mtu ako na, you may, I don't know, me think watu wako tu na zao. Hiyo song iko sawa.
Yeah, maybe ilikuwa ni coincidence tu.
Hivyo ndo vile wanasumbuanga Meja, aki Meja, si poa. By the way, si poa.
Yeah.
Wacha mtu ashine.
By the way, hata tulikuwa na Major that day and it was very very sad. Hakuwa na hiyo mood yake juu. Watu wamekuwa wakimsumbua sana.
Watu wanamsumbua na si poa. I don't know, sijui mbona, sijui tabia imetoka wapi kwa Wakenya. Alafu unapata okay, siko ubaya, mi mtu asinione vibaya, but ni unapata ni up, let me call them upcoming, si ndio?
Nisikwe madharau.
Mm.
Unapata most of the people who complain ati, "Oh, huyu amenibia, huyu amenibia," ni upcoming artist, na unashanga, sasa lakini kama Mejja anaona kaa anaonewa, si kwa ubaya.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mhm.
From a normal Kenyan perspective, I'm actually his fan, anaonewa.
Yeah. Mm. Mm.
So similar to here Bahati, creatives might end up doing something similar, but hey, don't deem someone's light because, I mean, juu ya one word, pete.
Mm. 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 Pete yangu.
Hiyo song imeweza, chanani nayo.
Maybe it's a coincidence by the way. Hata mimi.
Yeah, maybe it's a coincidence. Yeah.
Yeah, sure. By the Juadi ni ya mtu, ni msanii wa Rwanda.
Oh, ni wa Rwanda. Ona hata sina, mi nadhania, sikia hata namuita upcoming.
Yeah, sio wa Kenya. Sio wa Kenya, imagine ni wa Rwanda.
Walai. Ah, huyo pia naye achane na sisi.
Yeah. Okay. Nini ingine ulikuwa umeniambia nimuulize? Nilisahau. Oh. Chacha, before nisahau, nani alipiga hiyo picha? The cover itself.
The cover, the baddest, baddest nalipiga hiyo picha anaitwa Infinity.
Mm. Mm.
Shout out to you.
Infinity. Wow.
Steve ni msee mpoa sana. He's actually my friend on a personal level.
Sana. Yeah.
Yeah, we are friends, and he's actually one of those people who wanani push behind the scenes.
Mm. Mm.
But they ni push.
Mm.
Ananiambianga, "Chacha, wewe hujafanya hivi na hivi na hivi."
Mm.
Hmm?
Mi tulipatana naye, nilikuwa tunamwonanga kwa mtandao, tukapatana naye by the way on Sunday. Yani, yeah, he's a nice, nice person.
Yeah, your interview was good. Yeah, I saw it.
Naonanga tu akinitumia tu message kwa kunimotivate. By the way, Infinity, shout out.
Infinity ni msee mpoa. Infinity ni msee mpoa.
Ni mpoa sana. So yeye ndo alipiga hiyo picha.
So yeye ndo Alafu uzuri, imagine, by the Infinity ni mpoa.
Mm.
He kept on calling me aside.
Mm.
Ananiuliza, "Uko poa?
Mm.
Uko sawa? Are you comfortable with this one?"
Mm. Mm.
Hadi alikuwa anasema, "Mi naona Chacha change."
Mm.
Namwambia, "Ah, ni sawa."
Mm. Mm.
Ananiita kando, ananiambia, because si ati tulishoot na hiyo nguo moja.
Mm.
I had a couple of outfits and I think wakakaa chini waka settle for that.
Chagua hiyo. Mm.
So alishinda akiniita kando, ananiambia, "Bebe, uko sawa?
Mhm.
Uko poa?"
Mm.
Namwambia, "Yeah, niko poa."
Wow. So kwa kila mtu hapo alikuwa na kumake comfortable.
Kila mtu alikuwa tu nice.
Mhm.
All of Michelle, Emma, Steve, Joe, Jobrizi, walikuwa wapoa, all of them, Kioko, all of them were so nice.
Mm. Jobrezi pia. Mm. Mhm. Okay. Na sasa niulize plans zako kama saizi kama Chacha ni gani?
Plans zangu kama Chacha ni to maximize on my brand because I feel like I have a potential, and if God is taking me towards that direction, I won't fight it, and I will also put effort to nione destiny yangu itanipeleka wapi, kwa sababu it is not a mistake that I am where I am today.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
And like I said earlier, siku ati mimi ndo dem nimeweza Kenya nikaambiwa hebu no, madem ni wengi.
Mm. Mm.
In fact, madem wamejistructure vizuri na in fact there are so many girls I admire in Kenya, and me will look up to them, and I try to structure myself so that I also go towards that direction.
Mm. Mm. Mm.
And me, I'm looking at international.
Mm.
That is my vision. I want to see my images out there, you see, selling the biggest brands out there.
Mhm. Mhm.
That is my vision.
Wow, that's so amazing.
And when it comes to fashion, I mean, by the way, ka kuna msee mi stock ni kina Kate Actress, kina, as in those are the, hao ndo wasee mi huangalia vile wao huvaa nini nini.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
You know, kila mtu akona, kuna wale wanaangalia, kuna mwenye nani anambamba, kuna mwenye Naughty Flow hiyo swag yake na nice, kuna mtu mwenye naonanga Manzi wa Kibera ni best yako.
Ukweli. Mm. Mm.
Kuna mwenye hiyo swag yake na mbamba.
Sure.
See, mi kuna watu mi huangalia sana, and the likes of kina Maureen Waititu.
Mm. Mhm. Oh, Maureen Waititu. By the way, you guys dress her, right?
I love. Yeah, she wears our outfits.
Mm.
Maureen Waititu, Foina.
Mhm.
Hiyo ndo rende mi admire, like in terms of fashion.
Mm. Mm.
And I want to package myself just the way they have done and even surpass what they're doing.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Wow.
Because I love beauty. Mi napenda urembo kabisa.
Mm.
Anything and everything to do with beauty. In fact, mi na mall kubwa with anything and everything beauty under one roof.
Mm. Mm. Wow.
Salon, makeup, jewelry.
We wish you all the best.
Thank you.
Okay, before tumalizie, unajua inaweza kuwa vibaya sana kama hujatuambia hapa Bold Collection tunaweza pata vitu kama nini, unajua?
He, hapa Bold kwanza ukiingia unakuwa tu hapa.
Mm.
Oh my God. Hakuna kitu unaweza kosa hapa. We have Anything to do with class, this is the home of class.
Mm. But you deal with ladies pekee.
We have, yeah, we deal, for now we deal with ladies only, but I'm sure the brand will grow to even accommodate men. But we have shoes, we have nice shoes, we have gowns, what red carpet, nini nini. Basically, our shop is all about class, a touch of class. Yes.
Yeah, naona mko na dresses, mko na, yani mko na vitu mob sana.
Yeah.
Yeah, by the way, a big thank you to the owner of the place. Ametupea place ya kushutia, ametukubalisha.
Yeah, she's a very nice person.
Guy, yeah, ametukubalisha, ametupea location. Guys, mnaweza angalia hapo Instagram. Instagram mnajiita Bold
Wanaitwa Bold Collection KE. The best cloth line in Kenya.
Exactly.
You can't even argue with me. Ha!
Yeah. Anyway, Chacha, tukimalizia ungetaka kuambia nini Diana na Bahati? I mean, the Bahati's family. One word for them.
One word for the Bahatis. Thank you for trusting my brand on your big project. I don't take it for granted. You never know. I'm positive it will open a door for me somewhere. And yes, I'm grateful. I'm especially to Diana. Yeah, I'm so grateful. And I admire how she supports the husband a lot. Yo, kama, yeah, if there's one thing I admire in her is how ana push, how ana support husband yake.
She's very supportive. Wow.
And pia mi unajua pia anatuonyesha pia madem how to cheer, to be your base first hype man.
Yeah.
Yeah.
They are the biggest fans.
The biggest fans.
Yeah.
So one word to the Bahatis, I'm grateful. Yes.
Who else unaweza taka kuambia kitu?
And all the best in your big album.
Nani mwingine unaweza taka kuambia kitu?
Mwingine mwenye naweza taka kuambia kitu.
Yeah, amekuwa kwa part of your journey, amekuwa part of your journey. Unajua, I'm sure pia brand yako imetake time ndio ifike mahali iko saizi.
True. First of all, I'd like to acknowledge chali yangu, MC Price, amekuwa there for me. Ameni support. It's not that I've been flawless throughout.
True.
Kuna matimes nimechoma, kuna matimes sijielewi, kuna matimes na need guidance, and he has been there for me a lot. Na since yeye ni msee wa industry, at least anajua 1 2 3. So I just want to say thank you. Thank you so much, babe. You've been there for me and nakupenda sana. I want to acknowledge my very, very close friend. She's like a big sister to me. Her name is Size 8.
Size 8.
Yeah, Moja.
Mmoja. Wow.
She has been part of my story, my success story. I cannot even give my bio without mentioning her name somewhere because amenishikilia mkono sana and ameni guide, especially spiritually. Ni msee amenitoa kama na kasiji, as in, life ilikuwa tu, nilikuwa ile point, unajua kila mtu ako ile point tu ya life yenye uko tu umechoka, unasukuma tu.
Uko tu. Unasukuma life.
Exactly. But alikuja akanishika mkono kabisa kabisa and ameni raise like a daughter, and I really, really, really appreciate. Sitawahi kosa kumu acknowledge in my success story.
Wow.
Yeah. And my big sister, her name is Jane Chacha, last but not least.
Wow.
Pia yeye, she's the best. Wise counsel. Namcall, hey, Jane, she's called Jenny. Jenny, ananiambia unalia nini wewe? Like, she's the best. And I don't know what I'd do without her. I'm grateful. I'm grateful. I'm grateful to them. And Bold Collection, the owner of Bold, mwah, nakupenda sana.
Wow.
As in, you know how you come through for me. Bold Collection has come through for me.
Wow. Anyway, ambia watu wanaweza kufollow wapi kwenye Instagram?
Unaweza ni follow on my social media platforms. I am Diana Chacha on Instagram, Facebook, and Twitter. But mostly I'm active on Instagram.
Instagram.
Yes.
Wow.
And
Yeah, so guys, tumekuwa na Diana. It was a very, very nice session. Tumekuwa na Diana, mmemjua sana. Maybe in future tutamtafuta atupe story yake. Nimesikia ni kama pia ako na story ya venye amegrowisha hiyo brand. Juu mimi naelewa brand. Brand si kitu naamka tu inalipuka. It's a process.
kuna like Acha niseme tu kitu moja ya last haraka haraka.
Yeah. Mm.
I get a couple of DMs za madem, they're like, "Oh, how did you get to do this 1 2 3?
Mm.
How did you get?"
I know.
I'm like, "Hey." Wengine anakwambia, "Please connect me to doing this and this and this.
Mm.
Please, I want to do this at Bold. I want to do this at sijui maybe Oden Bold or sijui shop gani."
Mm. Mm.
I'm just like, "Wow, I wish you guys knew." Sikuwa, as in, hizi ma clothline, unajua nili DM, for example, nilianza na Label.
Mm.
Label nilianza kuwatafuta huko ma 2016, 2015 huko.
Mm. Mm.
I would DM them consistently, consistently.
Mm.
"Hi, if you'd ever need a model, hi, if you'd ever need, please consider."
Consider me.
Ma nilituma ma profile.
Mm.
Na hiyo Label pia one day ni two fittings. Ni kujituma, by the way, wase wajitume.
Mm-hmm. By the way, bu ongelesha madem.
Wase wajitume. You won't just sit down. And it's not just about, let me tell you, slaying will pay you.
Mm. Mm.
I learned that from a lady called Foina.
Mm.
How she's consistent with earning from her beauty and the work of her hands.
Mm. Mm.
I really, really love that about her. Yani, jitume.
Foina.
Yeah, Foina.
The one Foina.
The one Foina.
The friend to Diana or the other Foi.
Yes, yes.
Oh, Foina. Foina the makeup artist na nywele pia.
Foina wa nywele.
Okay.
As in, vile amejistructure na amejibrand na vile ye uslay, ye uslay ile ya do ya class, you see.
Mm. Mm. Mm.
As in, ni kujituma, in short, that is what I'm trying to say.
Mm-hmm.
So usiketu hapo you're waiting for connections. Oh, how did you get there?
Mm.
Oh, can you please link me up?
Mm.
No.
Mm.
Jitume, make your profile, start taking good pictures. Au wenye wananiulizanga how did you nini, mi napenda mapicha by the I am photogenic like nonsense.
Mm.
I love photos, I love beauty. Mi napenda makeup nini nini. By the way, nipata bila makeup ama nimeweka sijui aje aje, ask me what is wrong, ni nini mbaya.
Mm. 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 Just something is not in order. Mm.
At least your day on a bad day, at least nitachora hata at least eyebrows.
Mm. Mm.
Kwa sababu si ati ni nini, napenda tu. I just love beauty.
Mm. Mm.
So nilikuwa na I put myself out there. Napiga nikikutana na Steve Infinite, I've told you we've been friends.
Mm.
Nakufa na yeye. Na, hey Steve, hata picha moja please, picha narusha.
Mm. Mm. Mm.
At least hata ukiambia clothline I can take a good photo, akiingia kwa page yako anaona there's actually a good photo, huyu dem anaweza uza nguo.
Mm. Mm.
And same way kwa page yangu akaona picha na akaona by the way dem anaweza execute kenye tunataka, itanunuliwa.
Mm. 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 Albamu itanunuliwa.
So jitume wase.
Yeah. Ukweli by the juu I think most of us ni kama tunapenda shortcuts sana.
Na ujiamini.
Pia mimi hupata a lot of DMs. Unajua kuna watu wengi wanadhanianga, okay, for me it's true nimegrow very fast.
Yeah, kweli.
Yeah, it's been 5 months na nimegrow, so unapatanga a lot of DMs.
Umegrow.
Watu
There's a video nilikuwa naangalia nasema, udem ako na numbers.
wanani.
What?
Asante. So I get a lot of DMs. Kwanza lately, guy, nimekuwa nikipata a lot of DMs and sometimes I'm like, guy, pia mimi I don't know how I got here. Ni Mungu tu na bidii.
Ukweli ni Mungu na bidii.
Ukweli, ukiambia mtu hivyo unapata mtu amesema, "Ah, hutaki kuniambia nini nini." Imagine there is nothing. It's just bidii na Mungu and believing in yourself that you can do it.
Na Mungu. And believing in yourself.
Na pia ukuwe na watu wenye wako behind you, kuwa na watu at least wanakusupport, ni wa wise.
Wise counsel. Wise counsel. You know, don't just listen to anyone. Not everyone has good intentions for you. That is one thing I've learned.
True. Yeah.
And so don't just listen to everyone. Kuwa na wisdom. One thing nimesema, Mama Wambo is my close friend.
Yeah, Mama Wambo.
One thing amenifunza, but nimeapply in all areas of my life, is always asking the Holy Spirit to guide you. Hata kama wewe ni chokora, hata kama wewe ni the sinner of the sinners, ama wewe ni nini, anything you do, number one, acknowledge God and ask the Holy Spirit to guide you. Alinifunzanga, unajua kuna time hadi nilikuwa to some extent niko a bit impatient, like nikifanya kitu na it doesn't go correct, I'm like nakuwa na anxiety. So alinifunza, yeye aliniambia even the smallest thing, hata kama ni kupaka makeup, before aanze atakuwa tu, "Holy Spirit, just guide me." Na by the time anamaliza kujipaka, Unadhani ametoka kwa makeup artist. And so I applied that thing in everything I do, even in my work. Hata nikikuja hapa Bold Collection, I tell God, "God, hii nguo navaa iuzwe, isikuwe tu nina mtu ananilipa bure."
Yeah, juu pia at some point inaweza fika achoke.
Inaweza fika unaona saizi customer ameingia na akatoa nguo kwa mwili yangu. And I thank God for that every single day. Naingia, tunashoot, tunapata tumeshoot asubuhi, jioni vitu zimepostiwa kwa page, sold out, sold out, sold out. That is grace and favor of God.
True.
And so I've learned to put him ahead of me in everything that I do. Yeah.
Okay. Guys, before tuanze kukua motivational speaker,
Walai.
hebu tufunge video. So guys, tumekuwa na Diana. You can follow her on Instagram, Twitter, everywhere. Amesema anajiita Diana Chacha. Na pia you visit Bold Collection, wako na dresses amazing, amazing. Pia wako na viatu, everything yenye unataka wewe kama dem. Amesema it's all about classes.
Our service is amazing.
Sijui nianze ku try out dresses. Wacha tubaki hapa tuone. We meet next time, guys.
Thank you so much for having me.
You're welcome.
Thank you so much.